Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunamshukuru Mungu muumba mbingu na nchi ambaye ametupa kibali hasa cha kufika hapa kwenye tawi la New Life in Christ, tawi letu la Ng'amba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulishwa, naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Tunahitaji kujifunza ili uweze kupita. Ukiokoka, ukishaokoka, kinachofuata kwa wewe uliokoka ni kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. La sivyo huwezi kwenda, lakini kumbuka ni wiki ya Pentekosti ambayo tunahitaji Mungu kutupitisha kwenye maandiko kadhaa wa kadhaa ambayo yatatupa matokeo ya kile ambacho tunahitaji kutembea nacho. Bwana Yesu asifiwe. Ni wiki ya Pentekosti, tutajifunza ili Mungu aweze kutupa matokeo ya kile ambacho tunahitaji kuwa nacho, hasa kwenye vile ambavyo wale wanafunzi waliojifungia kanisa ambapo lilianza kuzaliwa. Kwa hiyo ndipo tujifunze. Tukijajifunza, kuomba sio kazi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuomba sio kazi sana, lakini unaombeje wakati umejifunza? Bwana Yesu asifiwe. Kuomba sio kazi sana, lakini ukiomba wakati umejifunza ni kuzuri zaidi, kwa sababu unakuwa unaelewa unachoendelea hasa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao hawanifahamu, nimejitambulisha jina, lakini ni baba wa watoto watano, lakini ni mwanandoa wa mke mmoja. Wote wanawasalimia katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo ambapo wanaponitunza kwenye fellowship yetu ya mwaka chini ya kiongozi wetu Rafael Mkondia na kanisa kwa ujumla, wanafahamu niko hapa, wanawasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Vingine hivi hatuhitaji kutambulisha sana. Huwa anasemaga cheo kikubwa changu mimi kwangu, mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mwalimu. Somo ambalo tutakalotembea nalo ili uweze kujua, somo tutakalotembea nalo, toba ina nafasi ya kukuingiza kwenye nafasi ya kujazwa nguvu zilizopunguzwa na madhabahu ya miungu au kutokuwepo kabisa nguvu za Mungu. Narudia tena, kichwa cha somo ni toba ina nafasi ya kukuingiza kwenye nafasi ya kujazwa nguvu zilizopunguzwa na madhabahu za miungu au kutokuwepo kabisa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya eneo ambalo ni nyeti kwenye maisha ya mwanadamu, na wengine wameweka ni kama jambo la kawaida ambalo ni kama halina jinsi ambavyo ilivyo, ni habari ya toba. Toba ina nafasi kubwa sana kwenye maisha ya mwanadamu ili kukupelekea kujinasua na madhabahu za miungu, kwa sababu miungu ina madhabahu zake ambazo zile madhabahu Zinakuondolea nguvu au zinakupunguzia nguvu. Zikisha kuondolea nguvu na kukupunguzia nguvu, wewe ambaye ni mtumishi wa Mungu unabaki utupu. Kwa hiyo ukibaki utupu, ni kwamba kinachotokea ni kwamba ni ile madhabahu kukutawala ndani yako, kwa madhabahu ambayo ni ya miungu. Kwa hiyo ikikutawala ni kwamba huwezi kusogea tena kwenye habari ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya nafasi ambayo inaweza kukurudisha kwenye mfumo wa kuzirudisha nguvu zako ni toba, ni toba. Lakini kama huwezi kuelewa na ukaenda namna ambavyo unahitaji kwenda, ni kwamba toba ina nafasi kubwa sana, kwa sababu toba ni kwamba kile kinachokutawala, kile kinachokumiliki ni kwamba kimeingia kwako kihalali, ama umekabidhiwa na baba zako, ama umekabidhiwa na babu, ama ulikabidhiwa vyovyote ambavyo ipo, lakini inayotawala ni miungu mingine. Kwa maana hiyo ni miungu ambayo sio Mungu. Kwa hiyo ndani yako inaleta tension ya kubadilisha, kama vile unavyoweza kubadilisha redio ukaamua kuweka kwenye FM au ukaamua kuweka kwenye AM. Bwana Yesu asifiwe. Ukilazimisha ukiweka kwenye AM, wewe unataka iongee FM, haiwezi kutembea. Ndivyo ilivyo kwenye maisha haya. Sasa kujiondoa, lazima utafute toba kwa Mungu. Kwa hiyo ukitafuta toba ndicho ambacho kitakupa uhalali wa kuingia kwenye mfumo. Unataka FM, unataka AM. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Luka ule mstari wa Luka 10 ule mstari wa 19. Luka 10 ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote, hakuna kitu kitakachowazuru. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka ni kwamba jambo linalofuata kwako ni kwamba ni jambo ambalo unahitaji nguvu za Mungu zikae kwako. Huyu ni Yesu anawaambia wanafunzi. Leo hii anatuambia sisi kwamba anasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Okay, kama ametupa amri ya kukanyaga, lakini nguvu za Mungu hazipo kwako, ni kwamba kinachotokea ni kwamba haziwezi kupata kile ambacho ametuamrisha Yesu kwamba nimewapa amri, ametuamrisha Mungu kwamba nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vinavyoweza kuwadhuru ambavyo ni vitu vya adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu ambacho unahitaji kufahamu kama mwana wa Mungu, vile ambavyo umepungukiwa na nguvu za Mungu au hazipo kabisa, au hazipo kabisa, kwa sababu nguvu za Mungu Zinakupa kibali. Na ndio maana wale wanafunzi au wale kanisa ambalo lilizaliwa siku ya Pentekosti ni kwamba waliamua kujifungia. Ilivyofika siku ambayo wanahitaji kuwa jasiri, ikabidi wawe na wajazwe nguvu. Walivyojazwa zile nguvu, ndipo walitoka nje wakiwa majasiri, ndipo walitoka nje wakiwa na ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama huwezi kujua, ni kwamba kwenye utumishi utaona ni kama adhabu. Kwenye utumishi utaona ni kama, kwa nini? Kwa sababu ili neno halibadiliki. Uwe una nguvu za Mungu, iwe huna nguvu za Mungu, lakini neno linasema mimi nimewapa amri ya kukanyaga nguvu zote za adui. Mmepewa amri ya kukanyaga. Ghafla nguvu za Mungu hazipo kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasogea kwa sababu tunataka tutajifunza siku hizi kadha ili kwamba kujua maana yake nini juu ya hiki ambacho mtumishi tulichoanza nacho. Lakini mwishoni ambacho tutakachoenda, tutaenda kwenye toba, maana hakuna ambaye anayeweza kujisifu, kwa sababu toba ndiyo inaweza kukupa kwenda kwenye uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekaa na utakatifu ambao ndani yako hakiwezi kuleta tension yoyote au haiwezi kuleta matokeo yoyote ambayo yanaweza kuharibika, hicho ni kitu kingine. Lakini kwa sababu ya kile ambacho Mungu ana haja na wewe, Mungu anataka ndani yako ukiingia humu uwe na mamlaka ambayo ni kubwa, ambayo hata 2 ule mstari wa 30 na 31. Kwa hiyo nitasoma 30. Neno la Mungu linasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Lakini sikuona mtu. 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, na nimeleta njia yangu wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mbinguni ni kwamba anasema Mungu, tazama, nami nikatafuta mtu miongoni mwenu, lakini anasema sikuona mtu. Kwa nini? Si kwamba watu walikuwa hawaendi kanisani, sio kwamba watu walikuwa hawaombi, lakini walikuwa naomba. Sio kwamba makanisa hayakuwepo, madhehebu yalikuwepo. Sio kwamba majengo ya kuabudia hayakuwepo, yalikuwepo, lakini anasema sikuona mtu. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri Mungu amefika hii ng'ambo? Madhehebu ni mengi, makanisa ni mengi, lakini Mungu anasema nimetembea ng'ambo, nimetembea lakini sijaona mtu. Kwa nini? Kati ya kitu ambacho kinachosababisha ni madhabahu za miungu ambazo zinaachilia kutokuwa msikivu au kutokuelewa kile ambacho unahitaji kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba hakiwezi cha Mungu kujidhihirisha, na ndio maana unaweza ukaenda sehemu, ukifika hiyo sehemu na ukafika, unashangaa hujisikii kuomba wala Yaani hujisikii kabisa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu ndani mle au kwenye ardhi ya mahali pale ni kwamba kinachotawala ni miungu, ambayo miungu inakuvuta ili na wewe usione chochote kinachoweza kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako ukikaa kwenye tesheni, kwa sababu nguvu za Mungu nitakuelekeza huko mbele jinsi ambavyo zilivyo na jinsi ambavyo unahitaji kufahamu na jinsi ambavyo inavyosababisha kwamba usiende wala lisifanyike kitu chochote, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaweza kikataka kutendeka bila wewe kukitumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri kwenye kilimo, unaenda unalima shamba nzima, unatumia nguvu, ndipo ambapo yanatokea mahindi. Kwa hiyo kama hujatumia nguvu kulima au umeamua kupanda hivyo hivyo kwenye manyasi, mahindi hayatokei. Bwana Yesu asifiwe. Mahindi hayatokei. Mungu anasema nikatafuta mtu miongoni mwao, lakini sikuona mtu. Lakini sikuona mtu. Kitu gani kinachotokea? Kitu kinachotokea ni kwamba ndani yako ni kwamba mazingira ya connected ya kusema ukae ufikiri, ukae uwaze, ukae ukitembea kwenye kile ambacho Mungu anakukusudia hakipo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine anasema, mwingine anaweza kujisifu kwa sababu ameokoka. Usijaribu kujisifu hicho. Jisifu kwa sababu unatembea kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema nitamwaga ghadhabu. 31. Nitamwaga ghadhabu. Hiyo ghadhabu ni ya Mungu kuona umemezwa na miungu mingine, maana hakuona mtu. Kwa hiyo la sivyo anachofanya anasema nitamwaga ghadhabu. Kwa hiyo akimwaga ghadhabu ni kwamba ndani yako hakuna kitakachokuwa kinaendelea, kwa sababu ameamua kuunganisha mpira na shetani. Maana shetani kazi yake ni kukuona wewe ndiye aliyetengeneza zile madhabahu. Kwa hiyo Mungu anasema nitamwaga ghadhabu ambayo ndani yako haiwezi kukutengenezea teshe ambayo unaweza ukakaa na ukatembea kwenye kile ambacho Mungu amekukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho ili utengenezewe nguvu za Mungu lazima uingie kwenye toba. Tunaandaa matokeo ya kusema kama ni Jumapili, kama ni Jumamosi, kama ni Alhamisi ambayo ni leo, kama ni Ijumaa ni kesho, uone matokeo ambayo yanaweza kukuondoa kwenye kile ambacho kimekubana kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki Luka 3 ule mstari wa 8. Luka 3 ule mstari wa 8. Toeni matunda yapatayo na toba, wala msianze kusema mioyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu awezi kumuinulia Ibrahimu watoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanaona ni kama jinsi ambavyo walivyo ni kama wako sahihi, alafu kwa nini Mungu akitokee? Itakuwa ni tovu wa nidhamu kama mimi nitatokea hapa nikawaambia watumishi haya, inawezekana tu, inawezekana tu, nikawaambia tu ujazo wa nguvu za Mungu tutazipata, Hata bila kufundisha tunaweza tukapata, lakini hauwezi kuelewa. Elewa ni kwamba hicho ni kitu kingine, watu wanataka tu kutangulia saa nyingine mbele. Ni sahihi, lakini sio sahihi sana. Inawezekana kwamba mimi tukasimama hapa tukajazwa nguvu za Mungu, tukajazwa nguvu za Mungu, inawezekana bila kufundisha, na ikawezekana tu. Lakini kitu ambacho cha muhimu kwenye maisha ya mwanadamu ni kuona kile ambacho unajifunza alafu kinaanza kutembea kwa vile ambavyo ilivyo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote vimefungwa ni kwenye nguvu za Mungu. Vitu vyote vimefungwa ni kwenye maelekezo ya Mungu, anakuelekeza nini. Kama huwezi kumsikiliza Mungu, bora nikafundisha hata taratibu, nikawa kama tunasema, lakini ndani yako uelewe maana yake nini juu ya nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zikipungua zina hasara kubwa. Ndiyo maana nasema bila hivyo ni kwamba ndani yake Ibrahim hawezi kujipatia watoto. Ni kwamba hawezi kutokea kile ambacho unahitaji kukipata, kwa sababu kuokolewa kwako mimi na wewe ni kwamba Mungu anachotaka, anataka ukimzalia Mungu matunda ambayo ni watoto. Kwa hiyo kama huwezi kuzaa matunda, ni kwamba ndani yako ni sawa na bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kuelewa ni kwamba umewahi fikiri siku mbili zilizopita, siku mbili kushinda jana Jumapili, nikapigiwa simu usiku saa 2 kasoro kwa saa 1 na nikapigiwa simu niende sehemu fulani Tunduma pale pale. Kuna mtu ambaye roho ya mauti anataka kufa. Na nikaenda, yule dada ana watoto watatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ana watoto watatu, kwa hiyo wamerudi kwa baba. Yeye yule dada akiwa mlimani kuomba, amekaa siku kama kadhaa. Kwa hiyo Ijumaa kule kule kwenye maombi ndiko ambako kukatokea shida. Akaona baba yake anasema, anapiga simu kwa babake, akaona hii sauti, mbona mtoto wangu haongei namna hii? Ni mama dada na watoto watatu, ana katoto ka miezi 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna kitu kingine unaweza ukajifikiria ukasema, sasa hii ikoje? Sasa hii maana yake nini? Tumefika pale, nikamwita kijana wangu ambaye ni mtoto wangu Joseph. Nikamwita nikamwambia twende kwa sori ya haraka haraka. Tukatoka pale tukaenda mpaka nyumbani kwa sababu akatupa namba. Kufika pale yule dada ni kichaa, na kichaa kimemwanza Ijumaa, wananiita ni Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika pale, tumefanya huduma, hapana, mapepo yanalalamika namna ambavyo wamemfungia kwenye kaburi, namna ambavyo tukaomba tukamaliza. Akasikia vyema, tukaona akaanza na kuwasiliana na watu, lakini alikuwa na siku 3 kutoka Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ni kichaa, ni mtoto wako. Umewafikia kama ni mtoto wako. Yule baba amechanganyikiwa namna ambavyo nani. Okay, tukaomba, tukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinacholeta tension, unahitaji kutafuta nguvu za Mungu. Kwa nini? Yale mapepo yalilalamika, anasema hapa ametukamata penyewe. Yanasema hapa ametukamata penyewe.
Tulienda saa 2, tulirudi saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Shughuli ilikuwepo. Hivyo vitu ni kwamba kwenye utumishi wako lazima uwe hatari. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni ya muhimu sana. Umefikiri na kuwa saa nyingine watu wapo, ninaanza kuwaombea, kuomba toba, alafu mapepo yanalipuka wa kile ambacho kilikuwa kinamilikiwa na wewe au na miungu. Kwa hiyo unapojiondoa ni kwamba toba inakupa uhalali wa kuondoka. Kwa kama naomba, nasema tu ninatubu juu ya fulani, ninatubu juu ya huyu mtu ambaye labda mazingira yake amechanganyikiwa au hataki nani, ninatubu juu yake, ninatubu juu. Unakuta mapepo yanalipuka. Kwa nini? Unaondoa uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lengo langu kubwa ni kuona ukijua sana hiki kitu, ukijua sana hiki kitu, unavyoanza kujazwa nguvu za Mungu zitakupa matokeo ya kila ambacho unahitaji kukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama huwezi kumzalia Mungu matunda ndani yake, huwezi kuwa na thamani sana. Mwingine hawezi kunielewa. Iko hivi. Kuna mtoto mwingine ukikaa tu kidogo amekuletea 10,000. Mwingine hawezi kuleta hata chochote. Ukikaa kidogo amekuletea mayai, ukikaa kidogo anakuletea juisi, ukikaa kidogo anakuletea mama, kuna shida gani hapa baba, kuna shida gani hapo? Huyo anakuwa na nafasi kwenye moyo wako. Ndivyo ilivyo na kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri? Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kama utaenda kwa mkumbo, ni kwamba hutaenda, kwa sababu ndani yako haitakuonyesha matokeo yale ambayo Mungu anakukusudia kwako. Kwa sababu Mungu alikuumba, Mungu alikuokoa kwa sababu ya kusudi maalum, ili ndani yako ubebe nguvu za Mungu. Ukishabeba nguvu za Mungu ndizo zikupe matokeo ya kile utakachotamka kilete matokeo. Kwa hiyo kama hakiwezi kuleta matokeo, ni kwamba ndani yako una hofu na Mungu wako. Kwa nini? Kilichotawala si kitu kingine, ni kwamba ni madhabahu za miungu. Mwingine hawezi kunielewa. Nani wanamfahamu babake Ibrahim? Anaitwa Tera. Tera alikuwa anaabudu miungu mingine, Tera babake na Ibrahim. Lakini Mungu alivyotaka kumtengeneza Ibrahim akae vizuri, alimwambia uondoke mahali pale. Kwa nini alimwambia uondoke? Ukisoma Biblia, alichomwambia aondoke ni kwamba ni ile miungu ambayo babake Tera, babake Ibrahim ambaye ni Tera, anayoitegemea. Kwa hiyo alivyoondoka ndipo Mungu akasema, mimi nakuamuru nenda sehemu yoyote ambapo, yani fuata tu hivyo hivyo, kama ni mashariki fuata mashariki, ambapo nitakapo kubarikia ni huko utakako kwenda. Kwa hiyo Ibrahim alianza kuondoka, anaondoka, anaiacha miungu ya babake. Babake anaondoka. Kwa nini? Kwa sababu aligundua, ina maana saa nyingine Ibrahim asingekuwa baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kuelewa. Umefikiri Elia ameua wale manabii wa miungu Baali, ameua 450 amekata. Lakini Yezebeli anamwagizia Elia, anamwambia leo sasa hivi na wewe natuma miungu yangu naenda kufa, utakufa kama ulivyoua wenzio jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua na ukitazama hicho, kitakupa kwenye level nzuri, kinakupa kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kukiishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine anasema, we mtumishi, sasa ikoje? Okay, tutaenda taratibu, lakini lengo langu kubwa ni kuona Wa Ebeneza TV unajua, lakini pia na wewe ambaye uko mahali hapa ufahamu kwa undani kuliko nikaenda kama mwinjilisti, nikaenda ukasema huyo hakitakusaidia kwa sababu umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Hakitakusaidia kwa sababu wewe tayari umeokoka, unahitaji kufundishwa. Sisi walimu hatuamini sana kwenye, sio kwamba hatuamini kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea. Tunaamini kwamba mtu anaweza akasema pokea kwa jina la Yesu, ni sahihi kabisa. Na ni wangapi ambao wamesema pokea kwa jina la Yesu alafu hawajapokea? Walimu tunaamini kwenye njia ya Mungu ambayo anatufundisha kupitia neno lake, ndilo ambalo litakutoa. Na mwingine anasema huu muujiza tunataka, nataka muujiza tu Mungu. Usijaribu kuomba muujiza. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza haudumu. Yaani ukiomba leo ukisema ninaomba muujiza, ninaomba muujiza, muujiza haudumu. Kwa hiyo leo ukisema Mungu ninaomba muujiza, ninaomba muujiza Mungu, Mungu akiona nataka kuzimia atakuletea mtu, mletee 10,000, atakuletea 10,000, alafu huo muujiza kwa sababu haudumu, au atakuletea 100,000, utakula hapo hapo, itaisha hapo hapo, ila ule muujiza unamtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndani yako usipokuwa na nguvu, ni kwamba kuna matokeo ambayo hutayaona kwenye maisha yako. Lakini nguvu zinategemea namna ambavyo tunahitaji wiki hii, ili ujue kwenye siku hizi, ili ujue mazingira ya nguvu ambazo zinaweza zikaamrisha kitu chochote. Saa nyingine wengine watu tunaombea kwenye simu, tunavyoomba kwenye simu, tunaomba kwenye simu, alafu watu wanadondoka kule, wanadondoka. Umewafikiri mtu yuko Dar es Salaam, alafu namwombea kwenye simu anadondoka. Umewafikiri mtu yuko Mbeya, alafu anaombewa kwenye simu anadondoka, alafu naanza kuwa mnajishangaa hamna nini, alafu ghafla baada ya muda mrefu, maana najua tu kabisa huyu amepoteza network, alafu anasema sikujielewa, nilikuwa niko hewani, alafu ananyanyuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama nguvu za Mungu hazipo, kama nguvu za Mungu haziwezi kujidhihirisha kwako, ni kwamba hata kukata tamaa kwamba ni kama Mungu hayupo, ni kwamba unaweza ukakata tamaa ni kama Mungu hayupo, lakini Mungu yupo na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kama anatenda ghafla, wewe huwezi kuziona nguvu za Mungu. Kwa hiyo unahitaji kujifunza. Tunataka tutembee, lakini tunazipateje nguvu za Mungu? Ni toba. Mungu ilimlazimu kumwondoa Ibrahim, kumwambia uondoke. Umewafikiri Mungu ilimlazimu Ibrahim kumwambia aondoke kwa babake kwa sababu ya kuondokana na ile miungu. Nasema mwingine anasema mtumishi, nina upako, nina upako. Haukusaidii. Uliza ambacho kinachotokea, ambacho unachoomba kwamba hiki kinatokea kwa sababu ya nani, na ni haki yako. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu ile Luka 10:19 anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga kila kitu, nge na nyoka na nguvu zote za kuzimu, za adui. Umewafikiri wewe ni mtumishi, unaenda kupiga magoti kwa ambao sio watumishi. Ndio naambia mtumishi ni azime 5,000. Na anasema watumishi hawalipagi. Kwa nini? Umezidiwa na miungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini umezidiwa na miungu? Kwa hiyo ukizidiwa na miungu ni kwamba kinachotokea ni kupunguza nguvu zako au kuzimaliza kabisa. Ukishamaliza kuona unatembea kama tu ni kopo, kama tu ni kwamba wewe, ni kama ni kawaida tu, ni kawaida tu, ni kawaida. Lakini kinachotakiwa ndani yako ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki Kutoka 26. Kutoka 26 ule mstari wa 5. Kutoka 20, sio 26. Kutoka 20 ule mstari wa 5 hadi wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia neno la Bwana linasema, Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wabatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. 6. Nami na warehemu maelfu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata wahesabia kuwa hamu hatua mtu alitaja jina lake bure. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri ni kwamba Yesu, Mungu anasema yeye kazi yake ni kwamba, ndio maana mimi naitwa Mwaigaga. Wakina Mwaigaga wakicheki ile miungu ya kina Mwaigaga, wakicheki wanagundua kuna damu yetu. Kwa hiyo lazima uchukue muda wa kuomba kwa Mungu ili kwamba ile affected ya kina Mwaigaga ambao ni miungu, maana unakuta wakina Kita wako sampo moja, unakuta wakina Mwaigaga wako sampo moja, unakuta wakina Tito wako sampo moja, unakuta mwingine, yani kwenye ukoo kila mmoja na sampo yake, unasema huyu ni mwenyewe, huyu ni mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu kinachotambulisha, Bwana Yesu asifiwe. Kinachotambulisha ni kile ambacho unachotembea nacho, kwa sababu ndani yako inategemea namna ambavyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama inategemea namna ambavyo ulivyo, ndio maana Mungu anasema ninawapatiliza kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa nini? Ile ghadhabu ya Mungu, ile ghadhabu ya Mungu ikichanganyikana na ghadhabu ya shetani, mazingira yako yanakuwa ni magumu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana shetani hana sheria. Shetani anatumia sheria za Mungu alizoweka katika ulimwengu wa roho. Shetani hana kazi yake ni kushitaki utakachofanya. Jana anatokea. Okay. Anatokea huyu ninamshtaki huyu Kita ambacho amefanya hajatoa fungu la kumi. Haya, wewe unayechukua Thomas una kesi gani? Anasema huyu Kita ina maana wewe upande wangu, kwa sababu tayari hajatoa fungu la kumi, nahitaji adhibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Warumi 6:23 inasema, Warumi 6:23 inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo kazi ya kile ambacho shetani akishtaki kwa Mungu ni kwamba anataka sheria yake ile ifanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye shetani hana nani yote, hana sheria yote aliyotupangia sisi ambayo anaweza kutupangia. Lakini kinachotokea ni wewe uliye mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu shetani ameshusha hapa na alishuka, maana kwenye Biblia inasema ni Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo ni kwamba ana matokeo, alishuka. Ndio maana alimkuta Adam akaamua kufanya chochote, na Adam akakubaliana kwamba huenda huu ndio utaratibu ambao tunahitaji kutembea na utaratibu huu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nipo kwenye eneo la toba ambayo anasema nitakupatiliza kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo wewe ukifanya dhambi au ukiungamanishwa kwenye madhabahu, Ni kwamba una jambo la kwanza kitakachomtesa mtoto wako, kitakachomtesa mjukuu wako, mpaka kitamtesa kitukuu wako, na wewe kwa mnakuwa wanne. Ndiyo maana ya kizazi cha tatu mpaka cha nne cha wamchukiao. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wenu, kwa sababu ndani yake inataka ikuletee matokeo ya kile ambacho unahitaji kukifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo maana anasema ninawarehemu maelfu na maelfu. Yeye Mungu yuko tayari kupokea toba, yuko tayari kupokea vile ambavyo unaomba Mungu akusamehe, yuko tayari. Ndiyo maana amesema ninawarehemu maelfu kwa maelfu. Yuko tayari kupokea, kurudi kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiporudi kwenye mfumo ni kwamba ndani yako hautaona matokeo. Unajua kuna watu wengi ambao hawaelewi, wanajuaga tu mazingira haya yako hivi na hivi. Umefikiri ina maana uko kwenye uko nje, alafu watu wanakwambia, alafu wewe, yani wewe angalia saizi mimi nina ng'ombe 10, wewe hata ng'ombe moja huna, alafu hata ng'ombe moja huna, unako kamoja na kenyewe kakizaa kanakufa. Yani ni kwamba yani shetani anatambishia na zile madhabahu zake kwamba uone kwamba ina maana tayari ni kama huku niliko nimekosea, lakini hujakosea. Kilichopungua ni toba na nguvu za Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu toba inaleta nguvu za Mungu. Toba, ukiomba toba unarudi kwenye uhalali. Yaani sawa na hivi kwamba mtu amekuandikia, ameandika huyu anahitajika ahukumiwe, alafu ukaenda pale ukasema Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, alafu nani yako ile inafutwa. Kwa hiyo ikifutwa tayari unaingia unakuwa kwenye, unakuta mwili umekuwa na amani, mwili umekuwa na, kwa nini? Kwa sababu tayari umesamehewa. Lakini kama hujasamehewa ni kwamba utakaa kwa kusota, utakaa kwa vile ambavyo yani jinsi ilivyo. Unajua kuna watu wengine wanasema ina maana mimi niangalie labda yule mtumishi ana fire sana, ana fire sana. Mungu haangalii hicho. Mungu anaangalia ndani yako, umebeba vipi yeye, umeamini vipi kwake. Kama huwezi kuamini ni kwamba hawezi kurudi. Ndio maana neno linasema nawapenda wale wanipendao, inasema nao wanitafutao kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Kinachoweza kukurudisha nyuma ni madhabahu za miungu. Kwa hiyo kama ikikurudisha nyuma ni kwamba kupiga tena kwenda mbele huwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu miungu inakuwa ina uhalali wa wewe kukukamata, kwamba ninyi wenye ukoo wa namna hii mko hivi, wenye ukoo wa namna hii iko hivi. Kwa hiyo mtakaa hapo, alafu itaondoa nguvu za Mungu. Na nguvu za Mungu ukishindwa, usipokuwa na nguvu za Mungu, sasa ni hasara kwako. Huwezi kwenda, huwezi kufanya chochote, wala huwezi kunani chochote. Kwa nini? Kwa sababu utaishi kwa shida sana. Utaishi kwa vile ambavyo yani unaona kama wewe ni mtumwa ndani ya Kristo. Unaona kama wewe ni mtumwa ndani ya Kristo. Lakini wakati utumwa hauhitaji uwe mtumwa hata kidogo ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu unajaribu kutia huruma. Usitie huruma. Yesu yupo. Mwingine shetani anasema unaona jirani kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makini sana. Mungu ni mzuri sana. Yaani ukikaa ukawa uko thabiti, miungu Haisaidii kwa sababu inaondoa nguvu za watu ambazo zinategemea kwamba mtu atembee na Mungu. Nimekwambia Elia pamoja na power zake, pamoja na upako wake aliokuwa nao, na kwenda mbinguni na kupanda kwenye treni ya moto na kwenda mbinguni, lakini Yezebeli alimwambia, nikikukamata kesho na utakufa kama ulivyouawa, natuma miungu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka Elia akafika anasema, Baba, kwani wale baba zangu waliokufa walikosa nini? Kwani miungu inamdhoofisha nguvu zake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si jambo nyepesi kama uliye mwana wa Mungu. Tunahitaji wiki hii kutengeneza nguvu za Mungu ili kwamba adui atukome, adui aone wewe ni nani ndani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 34 ule mstari wa 10 na 34 ule mstari, Hesabu 14 ule mstari wa 18. Hesabu 14 ule mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Bwana ni mpole wa hasira, ni mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye utumfanya mwenye hatia kuwa ama makosa kwa njia yeyote, mwenye kuwabatiliza wana kwa maovu ya baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine hawezi kunielewa. Umefikiri wangapi wanakumbuka vita vya Iraq? Si watu wengi tunakumbuka, watumishi wa Mungu. Si watu wengi wanakumbuka. Okay. Walimkamata Saddam Hussein wakamuua, lakini wakatafuta na watoto wake. Mafikiri wale watoto walikuwa na hasara gani? Na wenyewe wakatafuta kuwaua. Walikuwa na kosa gani? Hakuna kosa. Umefikiri umetenda dhambi wewe, alafu wanaanza kutafuta watoto. Au wewe unamtumikia Mungu, alafu wanatafuta wapi wanakuumiza. Bwana Yesu asifiwe. Kile kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao ni kwamba ndani yake kinatengeneza matokeo ambayo huwezi kwenda nje na toba. Huwezi kwenda nje ya vile ambavyo Mungu anahitaji kusimama pamoja na wewe, kwa sababu unahitaji kuomba toba ili Mungu aweze kujidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja ilikuwa kitu kama mwaka 2010 na kitu. Nikawa tunapandisha mlima huu, tulikuwa watu kadhaa kama watu watano au wanne. Tunapopandisha mlima ng'ambo, tulipita hiyo ya kule, tulizunguka kabisa, tukawa tunapandisha mwanzoni kabisa. Kwa hiyo tukafika pale, wakati tunakaribia kuja mtoni, nasema kwenu huko. Bwana Yesu asifiwe. Tukakutana na chifu. Sijajua wewe ambaye kwako chifu unaona ni mkubwa sana. Bwana asifiwe. Huyu yuko na wale wapambe. Nasema hiki kwa sababu ninafahamu nguvu za Mungu jinsi zilivyo. Wakati tumefika pale, watu wengine tumepishana nao walikuwa na baskeli. Wow, tulijishangaa wale watu wakianguka kule. Mimi wanaanguka kule wanasalimia na sisi tulienda kusalimia mikononi. Wakawa wanagonga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwene Ni nani kwako? Huo uoga unaotumia kuogopa wachawi au mbweni ni kwamba ni mazingira ambayo hujajua tu kwamba wewe uko vizuri, lakini ndani yako unajaribu kutokuona kama hauko vizuri. Kitu kilichopungua ni nguvu za Mungu. Kitu kilichopungua ni toba ili kupelekele kwenye nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tukawa na mkutano. Mimi nikifika kwenye mkutano yoyote, ambayo tunakuwa nayo sehemu mbalimbali, maana tunawekaga mikutano mingine ambaye hanifahamu. Mimi ni kiongozi wa wilaya kwenye huduma ya New Life, lakini pia ni kiongozi wa mkoa kwenye huduma ya New Life kwenye UU. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutakakoenda tunaenda. Kwa hiyo mimi nikifika sehemu nitawaambia tumefika usiku, nawaambia wale wenyeji niandikieni wachawi wote walioshindikana. Kwa wananiandikia wachawi fulani fulani fulani. Mimi ndo ninavyofanya. Na ninasema hapo kwa sababu nina ujasiri, nina uwezo mkubwa wa kuamini, kwa sababu wewe ukipokea hicho utapata, na wala hakitakuwepo kitu cha kukuuzi wala kukukwamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namchukua mwenyeji mmoja, naanza kutembelea nyumba kwa nyumba, nyumba baada ya nyingine. Mganga, wale wengine tunaogawa kwamba nenda mkazungukaji, wale achana nao, na utasema labda waganga wako watatu. Kwa hao watatu mimi ndani ya siku 4 lazima niwatembelee. Hao wachawi walioshindikana lazima niwatembelee. Bwana asifiwe. Na niwaambie na niwaelekeze kabisa kwamba huko mliko ni kubaya. Kama hamuokoki tunaweza tukatamka chochote na kikatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani yako kama wewe huelewi, unaona ni kama wewe ni mnyonge, ni kama wewe nani, ni kama wewe na ni wewe tu. Lakini sio kusudi la Mungu uwe hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Umewafikia? Nasema kuna watu wengine uko tayari unaamrisha mapepo yanatoka. Yanatoka kabisa, anasema naondoka, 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 naondoka. Lakini hauwezi kuamrisha uchumi wako ufunguke. Umefikiria hasara hiyo? Zote hivyo vitu vimekaa kwenye nguvu za Mungu. Huwezi kuamrisha hata afya kwenye watoto wako, hata kwako huwezi kujiamrisha. Kwa nini? Kwa sababu huna nguvu za Mungu. Ama nguvu za Mungu zimepungua. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii tunataka nguvu za Mungu zirudi kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zirudi kwa kila mmoja. Hii ni Pentekoste, tunataka nguvu za Mungu zirudi kwa kila mmoja atakayekuwa anahudhuria mahali hapa, au la sivyo au kinyume. Lakini ombi langu kwa Mungu ni kuona kila mmoja akiwa na nguvu za Mungu, akirudi kule tukiona shuhuda nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri tunaanza saa nyingine tunaanza kufundisha redioni, tunaanza kufundisha alafu mtu anatuma message. Yaani vile tu ninavyoanza kufundisha, alafu mtu anatuma message anasema, yaani mtumishi, nilikuwa mgonjwa, ulivyoanza tu kufundisha tu pale nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Sijaomba. Yaani ulivyoanza tu yaani tayari nimeshafunguliwa. Nimeshapona kabisa mtumishi, yaani sisikii chochote. Mpaka anashuhudia ni kama mko wote. Nimepona kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuende kwa taratibu kama hivi ambavyo Roho Mtakatifu anasema tuende, lakini tufike kwenye mazingira na matokeo ya nguvu za Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine tukakaa tu, nilikuwa nimepangwa ibada kuhudumu kwenye New Life. Nimepanga kufundisha, nimefika mle. Mimi chochote ambacho naweza nikatamka ambacho Roho Mtakatifu ataniambia, nikatamka. Navoingia tu, navosimama tu kwenye madhabahu, mchawi mmoja akasema mimi huku sioni. Kwa nini? Aliposimama tu Mwaigaga, sioni.
Sioni. Akasema sioni. Sasa anamwambia mtumishi, anamwambia alivyosimama tu, mimi sioni. Sioni, yani ni giza giza ambapo nimekaa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kukupa hiki kitu ambacho cheki mpaka nilivyomaliza. Sasa aisee, yani hapa ndo naona. Tumemaliza, ndipo anasimulia. Kwa hiyo unahitaji kufahamu, usitake mihemko, usitake mihemko, sijui nitakupa, nitakurushia, ngoja nikurushie na maji, sijui huko huko ndio upokea. Hicho ni kingine. Lakini utaratibu wa Mungu inasema iweni watakatifu kama yeye Mungu alivyo mtakatifu. Kwa hiyo ukiondoka kwenye utakatifu, hata wakujazie pipa lote, wakumwagie, hata wakumwagie bomba lile la nani 2000, wakumwagie lote, ina maana ni kwamba utabaki tu wewe sio mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 12:29. Nataka tuanze kwa taratibu, usiwe na haraka. Tuanze kwa taratibu. Neno la Mungu, Mathayo 12 ule mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, ama awezaye mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake, asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoteka nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa hii sentence? Sisi tunachambua vitu vichache ili kwamba vikusaidie. Kama utakuwa unaendelea kupanda, unapanda. Kama unaendelea kushuka na kusoma na kuielewa vizuri, unashuka. Lakini hicho nacho kurushia, na maana kurushia ni kitu kama na kurushia mtaji ili uweze kukuwezesha na kukufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Neno Yesu anasema hakuna mtu anayeweza kuingia kwenye ndani ya mtu wakati yule mwenye nguvu yupo. Kwa hiyo lazima umfunge kwanza yule, ndipo unaweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka uishi vizuri maeneo ya ng'amba ni kwamba funga wachawi, funga nguvu za giza, funga miungu, ndipo ambapo utakapoishi vizuri, kwa sababu ndani yako unahitaji mfunge kwanza yule aliyetawala. Maana katika ulimwengu wa roho, mimi nikifika tu sehemu na cheki tu, kwa hiyo kinasema, kwa sababu nikikanyaga na miguu tension inakuja, mazingira kwamba hii mazingira haya kuna ukame, mazingira haya hapana ukame, mazingira hapa pana Mungu, mazingira hapa hapana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu umesikia, ndio maana unaenda kwenye kijiji kimoja unakuta wote ni walevi, hata atakayeokoka naye anarudi. Kinachomrudisha sio kitu kingine, ni madhabahu za miungu. Kwa hiyo zikimrudisha ni kwamba ndani yake ni kwamba anaendelea kukaa kwenye matokeo ambayo ni matokeo ambayo anaingia kwenye mfumo wa miungu, anaingia kwenye mfumo wa kile ambacho anahitaji kutembea. Kwa nini? Kwa sababu mfumo unambana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema ukiwa huna nguvu huwezi kumpiga mtu mwenye nguvu. Okay, madhabahu za miungu zina nguvu kwako. Unamwambiaje kwamba mimi ondoka? Nasema hakuna. Na unakuta wanaofanikiwa ni ambao hawana Mungu. Wanaofanikiwa ni ambao hawana Mungu. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu inategemea yenye nguvu. Siku moja nikasema kati ya kitu ambacho mnahitaji kufahamu kwenye mji huu, nani wanaopewa heshima? Kama ukikuta wachawi wanapewa heshima, wanaogopa, ndio madhabahu inayo yenye nguvu. Kama ukikuta wachungaji ndio wanaoogopa, ujui ina maana ndo mtandao. Yaani ikifika serikali inasema lazima tuonane na watumishi, au ikifika serikali inasema tuonane labda na mamwene, labda inasema tuonane na wazee maarufu. Wakishasema tu wazee maarufu ni wale wachawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema sasa, usipowafunga wale, usipofunga nguvu zao, ni kwamba wewe huwezi kuingia. Kwa nini? Utakuwa unaomba inapachi. Maombi yako yanaomba yanapachi. Maombi yako yanaomba yanapachi. Lakini Mungu yupo kwenye wiki hii. Tunahakikisha nguvu za Mungu. Kila mmoja anapokea nguvu za Mungu.
Nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ukicheki hapo, tumalizie na mambo machache hapa. Kutoka 26 ule mstari wa 23. Kutoka 26 ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, msifanye miungu mingine pamoja. Msifanye miungu mingine pamoja nami, miungu ya fedha wala miungu ya dhahabu mjifanyie. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Kutoka 20 ule mstari wa 23. Msifanye miungu mingine. Kwa hiyo miungu mingine msijaribu kunani. Kwa sababu naona wakina Caleb na Yoshua walivyowatuma kwamba nenda mkapeleleze. Wao hawakuogopa wale wanaosema mijitu, hawakuogopa mijitu kama mijitu eti na paa kubwa. Hawakuogopa hiyo. Kwa sababu kilichokuwa kinasema ni kwamba ni vile ambavyo wale jinsi walivyo, ile miungu ambavyo jinsi walivyo. Na ndio maana wale wakina Yoshua wakasema, wale sisi na Caleb wakasema sisi tumeona wale ni wadogo kwetu, yani wale ni kama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri nguvu ambazo unahitaji kuzitafuta kama mtumishi ni nguvu ambazo zinahitaji kuwa nyingi. Miungu hii ndio inayotesa kanisa. Najaribu kusema hiki kitu ambacho nahitaji kufahamu. Nikienda kwenye New Life sehemu mbalimbali kwenye mkoa wa Songwe, najaribu kuambia nikifika nachungulia nje, kuna gari lolote? Bwana Yesu asifiwe. Kuna gari lolote? Nagundua hamna. Kama kitokea mtu na akanunua gari, unakuta linaharibika na analiuza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unahitaji kucheki maana yake nini, alafu unajaribu kucheki wale ambao hawana Mungu, unakuta ndio wenye mafanikio, wanapata mahindi mengi, wanapata kahawa nyingi, yani wao wana uwezo, hata ng'ombe wanayo huko, wakitaka maziwa wanakunywa, alafu wewe nini? Bwana Yesu asifiwe. Na kati ya kitu ambacho mimi napingana nacho kwenye maisha yangu ya wokovu ni umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema kwa nini mtumishi, umaskini ni mbaya? Unaingia kuwalaumu watu hata pasipo kutaka kuwalaumu. Bwana Yesu asifiwe. Ameninyima mimi, huyu mdogo wangu kabisa, ameninyima mimi, huyu mamangu kabisa, nimenyonya baya. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini ni mbaya. Mtoto wangu kabisa nimemnyonya, yani ni umaskini, ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya ajenda zangu ngumu, umaskini. Bwana Yesu asifiwe. Umaskini ni mbaya. Kuna watu watakuwa watakatifu lakini watashindwa kuingia mbinguni kwa sababu wanalaumu. Kwa nini? Kwa sababu kulaumu au muda wote kumwambia Mungu unipendi, Mungu unipendi, ni kwamba unaenda jehanamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Tajiri akitaka kula kuku atasema nunua kuku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Ni kuku ngapi? 6. Weka ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani wakisema mtumishi, jamani tuna mkutano wa Injili, tajiri anasimama anasema hakuna shida, mimi nitatoa ndani ya hiyo budget labda na milioni 2, mimi nitatoa milioni 1. Watu watapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wengine wakipiga makofi wanasema unafikiri hizo hela ni za halali? Kwa nini? Kwa sababu hawaamini kwamba Mungu anatajirisha. Lakini kumbe ni miungu ambayo inafanya connection yote hiyo ambayo unaingia kwenye mfumo na umeingia kwenye mfumo. Nasema hizo sio za kawaida. Hizo sio za kawaida. Okay, tupe za kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno linasema utajiri na heshima viko kwangu, Utajiri na heshima ziko kwangu. Umewafikiri sisi hatuna muda hata wa kukaa, hatuna muda hata yani iwe si tunalala saa 5, saa 6 kasoro. Kwa nini? Kwa nini? Namna ambavyo kwenye utumishi wa mwili, lakini pia kwenye utumishi wa Mungu. Sasa unafikiri nimechoka, tumetoka kanisani, tumechoka Jumapili ndio unapigiwa simu. Umetoka kwenye huduma ndio unapigiwa simu, alafu natakiwa upitilize. Unakuta huyu mwingine atapiga kwa kiongozi, atapiga kwamba kiongozi, atapiga kwa kiongozi kwamba watumishi waje waniombee. Zinamfikia Mwaigaga, mtumishi mwende muombe kule. Mwingine atasema kwamba nipite mpaka kwa mwami, atapiga moja kwa moja, Mwaigaga, nina shida hiki na hiki na hiki, inatakiwa uende. Usipoenda, yule mtumishi alinipa swali gumu, akasema mtumishi akifa yuko mikononi mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uliye rohoni unajua. Kwa hiyo maskini mbaya, muda wote tunalaumu, hawanipendi, hawanipendi. Kwa nini? Kwani ungetengeneza ungekuwa na hela wewe kuna nini? Alafu kwenye kutengeneza hela si ni kutafuta nguvu za Mungu. Ukikaa na nguvu za Mungu utakuwa unaamrisha tu. Unaamrisha tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unacheki kwenye NLC wanaoabudu ni watumishi, kuna upako, alafu nje hamna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sisemi ni vibaya, ila najaribu kuona mtazamo wako ubadilike. Yaani ubadilike kwenye fikra, ubadilike kwenye mtazamo. Hiyo tutaikuta siku nyingine. Lakini najaribu kukwambia hiki kitu ili ujue umaskini ni mbaya, lakini umaskini hausababishwi na kitu chochote. Umefikiri leo nikupe kitu kimoja leo, uende ukaombe kwa Mungu. Ukamwambie Mungu, hivi sasa hivi ningekuwa niko na nini? Ukaombe, yani nenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nenda ukaombe kwa Mungu, ukamwambie hivi Mungu, leo mimi ningekuwa niko wapi? Ungekuta saa nyingine unapanda mabasi unaenda, Mungu atakuonyesha maisha yako. Utakuta ni kama unapanda basi unatoka Tunduma unaenda wapi? Unaenda Dar es Salaam kununua mizigo. Lakini unajishangaa mfukoni hata buku hamna. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukikaa hivi vitu lazima utambue na ujue kwamba maana yake ni, kwa sababu hivyo vitu vina yani miungu inajaribu kunyanyasa. Yaani kufanya mwingine anasema yani toka nimeokoka mazingira yangu magumu. Ndio umeongezewa mashtaka. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anasema nimerusha yule mshtaki wenu, anashuka huko chini kama umeme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kinga yako ni nini? Ni kuwa mtakatifu. Kinga yako ni nini? Ni kuwa vile ambavyo unahitaji kuwa very very smart, very very, yani vizuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu 25 ule mstari wa pili. Nitaisomea, nitasoma. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa walialika hao watu waende sadakani walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Umeshaona? Uendelee kupata picha. Umeshaona hapo? Yaani kwamba okay, wewe uko nani? Sisi tunaangalia wewe uko msibani. Okay. Wale wanaenda kumshikisha marehemu ndo wanachinja ng'ombe, ndo wanakupa, au wanaapia vile vya marehemu kwamba wanampa marehemu kwamba ndo wamsindikiza. Alafu na wewe umeingia, na wewe unaingia kula. Naona kula, naona kula, nasema yani hapa hii msosi uko vizuri, yani uko vizuri. Vile ndio hivyo unapata 25, Hesabu 25 ule mstari wa pili. Vile walivyoviapisha tayari na wewe umekula. Cheki mbele kinachotokea. Walikuwa hawasujudu, ghafla wakaanza kusujudu.
Wakaanza kusujudu. Kwa nini? Miungu. Kwa nini ndio ina nguvu? Wewe unakuta mpe heshima kama heshima ya kusema huyu ni mkubwa kwangu, lakini usimpe heshima kwa kuwa ni mwevi. Usimpe heshima kwa sababu ni mchawi atakuroga. Usimpe heshima kwa sababu ana fedha. Nimesema kwenye mambo ya miungu ya fedha. Usimpe heshima kwa sababu, yani mpe heshima kama ambavyo mnaweza mkasalimiana mtu yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kufunguka ili uwe makini, ili utoke mahali ulipo uende mahali pengine. Ningekuwa na haraka naweza nikafundisha tu haraka haraka, nikafundisha tu haraka, lakini najaribu kuona kila ambacho Mungu ameachilia kwetu kikupe na wewe siku nne hizi ziwe majawabu ya majibu yako kupata nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umafikiri tunakaa saa nyingine tunakaa asubuhi tunaamka, tunaomba Mungu, tunaomba tutendee. Asubuhi saa 1 kinatendeka. Tumeamka saa 11 kuomba. Alafu saa 1 vinatendeka. Kwa sababu vile vinavyokuja haviji kwa sababu ya wewe ulivyo mzuri, haviji kwa sababu ya wewe unavyoabudu, haviji kwa sababu ya wewe ulivyo, vinakuja kwa sababu ya uhalali wake ambavyo vinahitaji kuja. Bwana asifiwe. Cheki Waamuzi 2 ule mstari wa 20. Waamuzi 2 ule mstari wa 20. Neno la Mungu linasema, basi hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akasema, twakuwa taifa hili wameliamuria agano langu nililo muamuru baba zao, wala akawasikiliza sauti yangu, wala hawakuisikiliza sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wala hawakusikiliza sauti yangu. Nikikwambia hapo unasoma, unaanzia hapo unashuka, au unaanzia juu kidogo penye umeona pana uwazi, ili upate habari kamili. Mimi ni kama nakupa tu mtasari, ni kama nakupa tu kila ambacho unahitaji kujua na kila ambacho unahitaji kufahamu. Na ndio maana daftari ni la muhimu. Daftari ni la muhimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko 16 ule mstari wa 17. Marko 16 ule mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, na ishara hizi tafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, wataweka, watasema kwa lugha mpya. 18, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufa hakita wadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umefikiri hivyo ambavyo ilivyo, ambavyo unahitaji wewe kufahamu. Kama huwezi kufahamu, na maana itakuletea shida sana. Inasema watanena kwa lugha mpya. Kwa maana hiyo sisi tunasema wiki hii, jambo la kwanza, wiki hii tunataka nguvu za Mungu zimiminike kwa watu. Nguvu za Mungu zimiminike kwako. Nguvu za Mungu zimiminike mpaka kufika Jumapili. Yaani mazingira yako yakae vizuri. Uone tukiamua wachawi hamna kuruka hapa, hawaruki. Ukisema mimi nashika lote eneo hili, hawaendi. Niwasimulie. Ukisema chochote utakachosema ni sheria. Kwa nini? Ukiwa mtu mwenye haki, utakachosema ni sheria. Mwingine anasema unajuaje? 2022 nikaamuru watu hamna kufa. Niwasimulie, na hawakufa kwenye mtaa mwaka mzima. Kwa nini? Sauti yako ni sheria, ni sawa na rais. Tuanzishia wimbo una nguvu, una nguvu, nguvu Cha Mungu. Karibu maombezi ambayo jambo la kwanza tunaenda kuomba toba, ni kwenda kuomba toba.